Mtu akienda kusema nje sijui Bajun inamaanisha nini? Si huyu mtu anatukana mama yangu ama hata mzee yangu. Lakini tumewaachia Mwenyezi Mungu wajue ya kwamba wenye wanafanya fitna hata wao fitna itawarudia. Na sisi tumewaachia Mwenyezi Mungu. Sisi tusigawanyike, tuwe watu moja. Na sisi ni mandugu, kama kuna Talamoge, kama kuna Ausha, kama kuna Samawadhal ama Sinwa, hiyo yote ni majina tu. Na kwa Qur'an Mwenyezi Mungu amesema tumepewa hiyo ili tujuane, sio kwa ajili sisi tupigane, si ndio? Kwa hivyo ningehimiza watu waunganishe watu, na kwa demokrasia kila mtu ako na haki ya kusimama. Na kama mlivyoona adheri yetu Al-Qur'ani, sijawahi kumsikia akitukana watu, hata kama mtoto wake Abdul pia labda anataka hiyo gavana. Sisi tunaheshimiana na sisi hatuko mbali, kwa ajili sisi sote ni jamii moja, na ni mzuri tushikane pamoja ili maendeleo iendelee. Garissa leo hii kama tungekuwa tumeshikana tungekuwa mbali sana, kwa ajili tuko na kila kitu. Kwa hivyo mimi ningetaka kuwahimiza wale ambao ni viongozi walete watu karibu. Na demokrasia haimaanishi watu wakosane ama wapigane ama walete insecurity. Hapana. Na pia kukhalifiana sio kupigana. Kila mtu anaweza kuwa na maoni yake tofauti, na watu wanatakana wakae chini wakubaliane ya kwamba mwisho kaunti yetu ni kaunti ya Garissa, lazima tuweke amani na lazima tushikane pamoja ili tuweze kuleta maendeleo. Kwa hivyo kwa hayo machache, japokuwa sikutaka kuzungumza hii mambo yote, lakini nafikiria ni muhimu ya kwamba sisi kama watu wa Garissa pia tumepewa jukumu ya kusimamia security ya Kenya nzima, na ni aibu ya kwamba kwetu sisi hakuna security na hatuwezi kusikizana na kila saa tunakosana. Kwa hivyo mimi naomba, na kama kuna watu wote tumewakosea, nawaambia pole. Na ni mzuri sisi kwa mila ya Kisomali watu kuheshimiana. Mtu akienda kusema nje sijui Bajun inamaanisha nini? Si huyu mtu anatukana mama yangu ama hata mzee yangu. Lakini tumewaachia Mwenyezi Mungu wajue ya kwamba wenye wanafanya fitna hata wao fitna itawarudia. Na sisi tumewaachia Mwenyezi Mungu. Na kwa hayo machache nawashukuru sana.